أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول الإمام شمس الدين أحمد محمد بن أبي بكر ابن القيم الجوزية رحمه الله تعالى. Maana kabla ya kusoma darsa yetu ya Al-Aqidatu Al-Wasitiyya, tanguliza maneno aliyozungumza Al-Imamu Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kuyazungumzia masala haya ambayo tuko nayo, lakini haya ni amma lijamii almuslimin. Kadhia ambayo nitaizungumzia, tutaisoma leo kwa kuhitimisha kitabu chetu. Pia kuna maneno kama hayo ya Sheikhul Islam Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakr Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, anasema rahimahullahu ta'ala, أن العبد لا يمكن دخوله الجنة إلا بالتمحيص، وهو تخليص إيمانه ومعرفته من خبث الجناية، لأن الجنة طيبة لا يدخلها إلا طيب، ولهذا تقول له الملائكة: سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقال تعالى: الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة، فليس في الجنة ذرة خبث. وهذا التمحيص يكون في دار الدنيا بأربعة أشياء: الأول التوبة، والثاني الاستغفار، والثالث الحسنات الماحية، والرابع المصائب المكفرة. وإن لم تف هذه الأربعة بتخليصه وتمحيصه محص في البرزخ بثلاثة أشياء: صلاة أهل الإيمان عليه، واستغفارهم له، وشفاعتهم لا. الثاني فتنة القبر. الثالث ما يهدى أو ما يهدي إليه إخوانه المسلمون من هدايا الأعمال. فإن لم تف هذه الثلاثة بالتمحيص محص في الموقف بثلاثة أشياء: أهوال القيامة أو أهوال القيامة وشدة الموقف. الثاني شفاعة الشفعاء. الثالث عفو الله عز وجل. فإن لم تف هذه الثلاثة بتمحيصه فلا بد من دخول الكير رحمة في حقه ليتخلص ويتمحص ويتطهر في النار، فتكون النار طهرة له وتمحيصا لخبثه، ويكون مكثه فيها على حسب كثرة الخبث وقلته وشدته وضعفه وتراكمه. فإذا خرج خبثه وصار خالصا طيبا أخرج من النار وأدخل الجنة. مدارج السالكين، الجزء الأول، صفحة 463 إلى 467. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, anna al-abda la yumkinu dukhuluhu al-janna, mja hataiwezekana, haitamwezekania yeye kuingia peponi illa bitamhis, isipokuwa kwa kusafishwa. Wa huwa takhlisu imani, na tamhisi maana yake ni kusafishwa imani yake, wa maarifatihi, na maarifa yake, Min khubthi ljinaya, kutokana na uchafu wa makosa. Lianna aljannata tayibatun la yadkhuluha illa tayibun, kwa sababu pepo ni kitu kizuri, hawaingii katika pepo ila watu wazuri, watu safi kabisa. Walihadha taqulu lahum almalaika, na kwa sababu hii malaika watakuwa wanawaambia watu wa peponi, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, amani salamu iwe juu yenu. Watapewa salamu na malaika, mmekuwa wazuri, tibtum, mmekuwa wazuri, fadkhuluha khalidin, iingieni hiyo pepo hali ya kukaa humo milele. Kadhalika Allah Taala anasema alladhina tatawaffahum almalaika, wale ambao wanawafisha wao malaika, tayyibin, hali ya kuwa ni wazuri wasafi kabisa. Yaquluna salamun alaikum udkhulu ljanna, malaika wanawaambia wao salamun alaikum, ingieni peponi. Falaysa fi ljannati dharratu khubthin, katika pepo hakuna chembe ya uchafu. Wa hadha tamhisu yakunu fi dari dunya qabla al-akhirah bi arba'ati ashya, tamhisi hii inakuwa duniani kwa mambo manne, kwa sababu uchafu lazima, kwa maana kwamba kwa makosa kwa mwanadamu ni jambo ambalo hutarajiwa. Kwa hiyo ni lazima ipatikane tamhis, kujisafisha, na usafisho mwanadamu kwa mambo manne duniani. Bitauba, jambo la kwanza ni tauba. Kila mtu anapochafuka anatubia, kila anapokosea anarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Walistighfar, na jambo la pili kuomba msamaha. Walhasanatu almahiya, na mema yenye kufuta maovu. Tauba ndio inasafisha madhambi yote, haibakishi kitu. Kwa kila ambacho mtu ametubu, basi Allah subhanahu wa ta'ala yakbalu tauba. Na istighfar kadhalika, istighfar inaondosha, inafanya tamhis. Na alhasanatu almahiya, kuna mema yenye kufuta uovu, kama anavyosema Allah, innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin, kwa hakika mema hufuta maovu, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa atbi'i alhasanata as-sayyi'ata tamhuha, lifuatishie wa atbi'i alhasana as-sayyi'a au wa atbi'i as-sayyi'ata alhasana, naam, lifuatishie ovu jema, jema litafuta ovu. Ukifanya uovu basi fuatishie jambo jema, ule wema utaufuta ule uovu. Walmasaibu almukaffira, jambo la nne ni misukosuko na mitihani yenye kufuta madhambi. Mtu akapewa maradhi ikawa ni sababu ya kufutiwa madhambi kwa maradhi aliyopewa, akapewa dhiki ya dunia, shida na tabu na misukosuko mbalimbali, kile unayojua wewe, qillatul yad, uchache wa mali, kazi ngumu, ugumu wa maisha, yote haya ni katika mumahisat, ni vitu vyenye kumtakasa mtu, ni masaib. Walanabluwannakum bishai'in min alkhawf waljuu' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat, zote hizi ni katika mumahisat, tutakupeni mtihani wa hofu, kitu katika hofu na njaa na upungufu, wa naqsin min alamwali walanfus wathamarat, upungufu wa mali, ikawa kuna qillatul yad, waangaika lakini hupati, na kupungukiwa kwa nafsi, misiba na mitihani, ukawa waondokewa na watu unaowapenda, na upungufu wa matunda. Yote haya ni katika almasaib ambayo yanaweza kumkabili mwanadamu duniani, kadhalika maradhi na mengineyo. Wa in lam tafi hadhihi alarbaa bitakhlisihi, haya mambo manne ikiwa hayakutosheleza katika kumtakasa mwanadamu, kwa kuwa mrundo wake wa makosa ni mazito sana, ni makubwa. Muhisa fil barzakh bi thalatha, atatakaswa huko barzakh kwa mambo matatu. Kwa maana baada ya kufa tu kuna mambo matatu yatatumika kwa ajili ya kumtakasa yeye. Jambo la kwanza, Salatu ahli limani alayhi, ni swala atakayoswaliwa na waumini wenzake. Hii pia ni moja katika vitu vyenye kusafisha, kumsafisha mwanadamu. Wastighfaruhum lah, na kumwombea kwao msamaha, kila wakikaa humtaja Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kadhalika istighfaruhu lahu, istighfaruhum lahu wa shafaatuhum lah, kumwombea kwao msamaha na kumwombea shafaa, kumfanyia uombezi kwa Allah tabaraka wa taala amsamehe makosa. Jambo la pili, kwa sababu jambo la kwanza ni salatu ahli imani alayhi wastighfaruhum lahu wa shafaatuhum lah, hili ni moja linakuwa swala ya ahli imani, watu ndugu zake kumswalia na kumwombea maghfira pamoja na kumwombea shafaa kwa Allah tabaraka wa taala, hili ni moja. Pili, fitnatul qabri, mtihani wa kaburini. Kuna adhabu alqabri, kuna fitnatul qabr. Kwa mtihani na ule msukosuko kwenye kabri pia unatakasa madhambi. Kadhalika ma yuhda ilayhi au ma yahdi ilayhi ikhwanuhu almuslimun, kile ambacho atapelekewa zawadi na ndugu zake Waislamu, min hadaya al-a'mal, katika hadaya za matendo. Kama inavyofahamika kwamba kuna baadhi za amali zinawafikia maiti zikifanywa na baadhi ya watu. Kwa mfano, mtu akamfanyia baba yake haji, akamfanyia mama yake haji, inamfikia na inahesabika yuko haji, na mengineyo katika amali ambazo zimethibiti. Fa in lam tafi hadhihi thalatha bitamhisi muhisa fi almawqif, ikiwa haya mambo matatu katika barzakhi pia hayakutosheleza kumtakasa mtu huyu, atakwenda kusafishwa huko kwenye kisimamo cha kiyama bithalathati ashya, kwa mambo matatu. Kwanza, ahwalu yaumi alqiyama au ahwali alqiyamati wa shiddati almawqif, kutokana na kishindo cha siku ya kiyama. Maana kuna watu watakuwa wahum fi faza'i yawmaidhin aminun, wao watakuwa katika fadhaa ile siku hiyo na amani. Watu wanakwenda wanalalamika, wanakwenda mbio, hawana shida, wametulia, raha mustarehe, wana amani, watu wachache sana. Lakini wengi watakuwa katika hofu na shida na dhiki. Sasa kadhalika yule ambaye hakutakaswa na mambo yaliyotangulia huko nyuma mpaka akaingia katika mauqifu ya kiyama, basi kishindo cha siku ya kiyama kitamtakasa. Ile zalzalatu saa itamtakasa, na ulevi wa kiyama utamtakasa, kwa sababu atakuwa kama vile amelewa, atakuwa katika hofu na shida kali. Jambo la pili, shafaatu shufaa, atatakaswa na uombezi wa wenye kuombea. Kadhalika jambo la tatu, afu llahi azza wa jalla, na msamaha wa Allah azza wa jalla. Lakini fa in lam tafi hadhihi thalatha, haya mambo matatu ikiwa hayakuweza kutosheleza, bitamhisihi, kwenye kumtakasa, fala budda min dukhuli lkir rahmatan fi haqihi, hakuna budi kuingizwa katika kir, ni ile dude la kufulia vyuma. Chuma hufuliwa mahali, kikafuliwa kikatakasa, kikawa sawasawa, kikatengenezwa kitu cha kueleweka, ikaondoka kutu yote. Kwa hiyo lazima aingizwe kwenye kir, liyatakhallasa yatamahasa watatahara fi nnar, ili apate kutaharishwa na kusafishwa katika moto. Fatakunu nnaru tuhratan lahu wa tamhisa, kwa hiyo moto utakuwa kwake yeye ndio utaharifu na ndio usafi, kitu kitakachomtakasa. Likhubthihi wa yakunu mukthuhu fiha, na kutakuwa kukaa kwake katika huo moto, ala hasabi kathrati lkhubthi, ni kwa kiasi cha wingi wa uchafu aliokuwa nao, wa qillatihi wa shiddatihi wa dhafihi wa tarakumihi, itategemea wingi wake, uchache wake, na kurundikana kwake. Kama nongo zake ni nyingi sana, atakaa sana. Faidha kharaja khubthuhu wa sara khalisan tayyiba ukhrija minan nari wa udkhila aljanna. Akitoa huyu bwana, mtu huyu atakapotolewa, zitakapotoka zile nongo zake na uchafu wake, akawa yuko safi kabisa mzuri, atatolewa motoni na ataingizwa katika janna. Hayo katika Madariju Salikin kama tulivyosema, kitabu cha Ibn al-Qayyim. Kwa hiyo kuna mumahisat fi dunya, arba'a mumahisat, wa fi al-barzakh Thalath wa fi lmawqif thalath, kam? 10 kamila, tilka 10 kamila. Haya ni mambo 10 kamili katika mumahisat. Naam, الجزء الأول صفحة 463 إلى 467. Sasa nimetanguliza hayo, haya yafahamike kwamba ni kwa kila mu'min yanaweza kumtokea. Turudi kwenye darasa yetu. Darasa yetu ya leo inatuambia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema, wa hum ma'a dhalik, tanzia hapo wa hum ma'a dhalik, na wao ahli sunna pamoja na yote hayo, la ya'taqidun anna kulla wahidin min as-sahabati ma'sumun an kaba'iri al-ithmi wa saghairihi, hawaitakidi kwamba kila mmoja katika masahaba ni maasum, amekingwa na makosa makubwa, madhambi makubwa na madogo. Ahli sunna hawatakidi kwa masahaba hawakosei, hawana itikadi hiyo. Itikadi yao wao wanaamini kwamba ni waadilifu, na si katika sharti la muadilifu kuwa hakosei. Mtu anaweza akawa muadilifu lakini ubinadamu ukampitikia akakosea. Kwa hiyo ahli sunna hawaamini, hawaitakidi ya kwamba masahaba hawakosei. Wao wanadamu hupata na kukosa, lakini waadilifu. Bali yajuzu alaihim dhunubu fil jumla, bali inajuzu kwa wao kutokea madhambi kwa ujumla, yani kaghairihim min albashar, yani kama wengineo katika wanadamu, isipokuwa wao wanatengeka na watu wengine kwa haya yafuatayo. Anasema muallif, walahum min as-sawabiqi, na wao masahaba wana yale yaliyotangulia, walfadhaili, na yale mambo ya fadhila, mambo bora, ma yujibu maghfirata ma yasduru minhum in sadar, yale yenye kuwajibisha kusamehewa yale yanayotokana na wao yakiwa yatatokea. Wao wana mambo yaliyotangulia sawabiq, wana fadhaili ambazo zinawajibisha kuleta msamaha kwa yale watakayokosea ikiwa watakosea. Uid wa ukarrir, walahum min as-sawabiqi, na watakuwa wao wana wao katika yale yaliyotangulia katika kheri walizozitanguliza, walfadhaili, na yale ambayo ya katika mambo ya fadhila, ma yujibu maghfirata ma yasduru minhum, yenye kuwajibisha msamaha wa yale yanayotokana na wao in sadar. Wa hadha min alasbabi allati yamhu Allahu biha anhum ma fa'aluhu, haya ni katika zile sababu ambazo Allah tabaraka wa taala anafuta kwazo yale ambayo wameyafanya, min as-saghairi au al-kabairi, katika madhambi makubwa au madhambi madogo, madhambi madogo au makubwa. Wa huwa ma lahum min as-sawabiqi wal-fadhaili allati lam yalhaquhum fiha ahad, kwa sababu nayo ni yale ambayo walionayo katika kule kutangulia katika kheri na mambo ya fadhila ambayo hawawezi kudirikiwa na yoyote. Fahum nasaru an-nabiy alayhi salatu wassalam, kwa sababu wao walimnusuru mtume sallallahu alayhi wasallam, wajahadu biamwalihim wa anfusihim, na walipigana jihad kwa kutoa mali zao na nafsi zao, wabadhalu riqabahum, na wakazitoa shingo zao, li'ilai kalimatillah, kwa ajili ya kulinyanyua neno la Allah. Fahadhihi tujibu maghfirata ma sadara minhum, haya yanawajibisha kupata msamaha kwa yale yaliyotokea kwao. Walau kana min a'dhami dhunub, hata kama yakiwa ni katika madhambi makubwa zaidi, idha lam yasil ila al-kufr, muda wa kuwa hayakufika kiwango cha ukafiri. Kisha Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema kwa mfano, wa min dhalik qissatu Hatib ibn Abi Balta'a radiyallahu anhu hina arsala ila Quraish yukhbiruhum an masiri an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ilayhim. Miongoni mwa hayo ni kisa cha Hatib ibn Abi Balta'a, sahaba huyo radiyallahu anhu, Alipopeleka barua kwa watu wa Makka, kwa Makuraishi, anawaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kwao. Aliandika barua kwa siri Hatib bin Abi Balta'a wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anapanga njama za kuingia Makka. Yeye akaandika barua kutoka Madina akiwaambia watu wa Makka, kaeni chonjo, jamaa wanakuja huko. Na yeye katika Waislamu anawapa habari makufari wa Kikureishi kule Makka. Jambo baya kabisa. Lakini Allah tabaraka wa taala akamjuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampa taarifa, hatta atlaa Allahu nabiyahu ala dhalik, mpaka pale Allah alipomfahamisha mtume wake juu ya hilo. Falam yasilhumul khabar, habari haikuwafikia watu wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Ali bin Abi Talib na mwenzake waende wakamkamate yule aliyepewa barua ambaye alikuwa ni mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba yuko mahali fulani, mkamateni mje na barua hapa. Kweli wakaikamata barua ile wakaileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaitwa Hatib bin Abi Balta'a mbele za maswahaba, isomwe barua hii. Ikasomwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Hatib bin Abi Balta'a, nini umefanya ya Hatib? Akamwambia, Rasulullah, si kwa sababu ya kuchukia Uislamu na kupenda kufuru, mimi nina jamaa kule Maka. Akajitetea. Umar radhiallahu anhu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nipe ruhusa nimkate kichwa huyo mnafiq. Nafiq, amekuwa mnafiki. Kwa nini anakuwa na tabia namna hii? Nimkate kichwa chake mara moja, nipe ruhusa. Fastadhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yadriba unqa Hatib. Madha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini kumwambia Umar? Faqal innahu shahida badra, huyu ni mtu amehudhuria vita vya Badri. Innahu shahida badra, yeye amehudhuria Badri. Wama yudrik, ni jambo gani limekujuza wewe? Laalla Allaha, laalla Allaha, sio au laalla Allahu, laalla Allaha, kwa sababu ya ni katika akhawati za inna. Laalla Allaha ittalaa ala ahli badrin, huenda Allah akawa amewatazama watu wa Badri. Faqal, akawaambia i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mtakavyo, nimeshawasamehe. Pengine ikawa laalla kwa maana ya tahqiq, eh? Hadithi iko katika Sahihaini, imepokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Hatta innahu yaghfir lahum. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anaendelea katika kitabu chake Al-Aqidatul Wasitiyya, hatta innahu yaghfiru lahum min as-sayyi'at ma la yaghfiru liman ba'dahum, mpaka imefikia kwamba yeye Allah anawasamehe wao katika makosa ambayo hawezi kuwasamehe watakaokuja baada yao. Lianna lahum min alhasanat, kwa sababu wao wana mema, allati ambayo tamhu sayiat, yana uwezo wa kufuta maovu, ma laysa liman ba'dahum, kwa kile kiasi ambacho hawana mema hayo waliokuwa baada yao. Kitendo cha wao kutangulia katika Uislamu na kumnusuru Allah na mtume wake, hiki peke yake kimetosha kwa wao kuwa ni chenye kufuta makosa yao. Waqad thabata biqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahum khairul qurun, imethibiti kutoka kwa mtume kwa kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao ni watu waliokuwa katika kizazi bora, khairul qurun, kizazi bora, katika kizazi, katika khairul qurun, karne zilizo bora. Kwa maana pia ikitajwa katika lugha ya Kiarabu neno qarn, kwa mujibu wa istilahat, inaweza kuwa karne ni miaka 100, wengine wanasema miaka 60, wengine wanasema miaka 50, na wengine wanasema ni kizazi, generation, jail. Kuna kizazi hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa mfano leo kuwatafuta watu wa 1901 mpaka na 10, unaweza ukatembea mwendo mrefu usiwapate watu wa sampuli, kizazi kile kimekwenda. Ukitafuta 1911 mpaka na 20 utakuta wamekongoroka, hawafai, wako majumbani wamekongoroka, hawajui hili wala lile, ila wachache katika wao. Ni kizazi hicho nacho.
Generation hiyo kiwatafuta kuanzia 20 mpaka 30, hali kadhalika maradhi na hili na balaa lile, wanasumbuka. Kiwatafuta wa 30 mpaka 40 ndio wazee wa leo, pengine mzee mtu mzima 40 mpaka 50, hao ndio wanaelekea kwenye msafara huo. 50 mpaka 60 ndio hali kama hivyo, nao ndio wazee wanafuatia. 60 mpaka 70 hivyo hivyo ni kizazi kingine hicho. 70 mpaka 80 kizazi kingine. Kwa hiyo wanarithishana, kutoka hao wanakuja hao, wote wafa. Hata aliyezaliwa jana pia ufa, lakini hawa waliotangulia wafa zaidi. Ndio maana hutopata wale wa 1901 mpaka 1910 illa nadra, si kwamba hakuna, lakini wengi wao washakufa. Haina maana kwamba miaka hiyo watu hawakuzaliwa, walizaliwa lakini washakufa, hawapo tena kwa akhira. Sikwambii wa 1800 na kurudi nyuma, pengine ikawa nyingine ni vioja kwamba kazaliwa 1899, kioja kabisa, ana miaka 114 kama yupo, inakuwa tayari ni kama vile kinyago kiko katika mathaf, katika jumba la makumbusho. Pengine watu wakafunga safari wakaenda wakamtazama, mtu gani huyo ana miaka 114. Kwa hiyo wapenda naye huwe kama kinyago, sio uishi tu. Kwa hiyo wale ni kizazi. Kwa hiyo karni ikisemwa karni inakusudia kizazi, generation ile, jail hiyo pia nayo ni kauli. Kwa hiyo inahesabika kizazi cha masahaba na waliokuja baada ya masahaba, kizazi kingine hicho, generation nyingine hiyo, atba'u tabi'in, kizazi kingine hicho. Kwa hiyo vizazi, kwa hiyo wao wanahesabika kwamba ni khairul qurun, yani bora kabisa katika kizazi kilicho bora kabisa kilichotokea katika ardhi ni kizazi cha masahaba. Wa anna almudda min ahadihim idha tasaddaqa bih, na kwamba kile kibaba cha mmoja wao atakapokitoa sadaka, almudda, sio kusema wa anna almadda, hapa ni almuddu, anna almudda kwa maana ya kibaba, eh? Kibaba cha mmoja wao atakapokitoa sadaka, kana afdala, kana afdala ay kana huwa afdala, kana almaddu kana almudda, kana almudda afdal, kana almuddu afdala, inakuwa kile kibaba ni bora zaidi min jabali Uhudin dhahaba, kuliko mlima wa Uhudi wa dhahabu, kwa dhahabu. Dhahaban hapo ilipo ni tamyiz. Mimman ba'dahum, kwa wale kutoka kwa wale waliokuwa baada yao. Yani kibaba atakachokitoa cha tende mmoja wao, kama alivyotoa yule Aqil bin Abi Talib, ametoa kibaba cha tende wakati wa vita vya Dhatul Usra, katika vita vya Tabuk. Mtume sala sallama anawahimiza watu wajitolee, yeye akaenda akatoa kibaba cha tende. Wanafiki walipomuona wakaanza kumbeza, walladhina yalmizuna almutawwi'ina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum, hawa ambao ni hawapati ila juhudi yao, na wale ambao wanawabeza wale ambao wanajitolea katika sadaka, na wale ambao wana hawatoi isipokuwa juhudi yao, nguvu yao ya mwisho kabisa. Maana akija mtu na mali nyingi akitoa, huyo ajionyesha, huyo ataka sifa tu, wanamsema. Akija mtu na kitu kidogo, sasa hiki ndio kitu gani bwana? Sisi tunataka mali za kwenda vitani, wewe unataka kijibaba cha tende hapa, ndio nini sasa? Wanamsema. Kwa hiyo pia wakamsema Aqil bin Abi Talib, baba yake Muslim, kwa sababu kaleta kibaba cha tende. Sasa kile kibaba alichokitoa Aqil bin Abi Talib, wewe utoe mlima wa Uhudi dhahabu, kusanya dhahabu yako ifikie kiwango cha mlima, haiwezi kufikia kile kibaba kimoja kilichotolewa na nani? Na Aqil bin Abi Talib au na mwingine yoyote katika masahaba katika wakati ule. Hayo ni maneno ya nani? Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau anna ahadahum anfaqa mithla uhudin dhahaba, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, lau mmoja wao kwamba atatoa mfano wa mlima wa Uhud dhahabu. Dhahabu tangu hapo zamani na thamani hadi leo. Sasa ukusanye dhahabu yako, sio maskrepa, dhahabu utoe mlima wa Uhud, haiwezi kulingana na kibaba kimoja kilo 3 kilo 4 zilizotolewa au kilo 2.5 zilizotolewa za tende, tena zilizo mbovu zilizotolewa na Muslim au na mwingine yoyote, zilizotolewa na Aqili au mwingine yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haziwezi kulingana. Tofauti ya wakati na tofauti ya watu na tofauti za hali. Wale ni khairul qurun, na Qur'ani inalithibitisha hili, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Hapa ni tofauti tu baina ya fathu qabla al-fathi na baada al-fathi. Hawalingani sawa wale waliojitolea kabla ya fathi na wakapigana kabla ya fathi, hawataweza kulingana sawa na wale waliotoa baada ya fathu na wakapigana baada ya fathu, hawawezi kulingana sawa. Hayo ni maneno yazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna. Kwa hiyo hili peke yake linathibitisha kwamba wao wana mema ambayo yana uwezo wa kufuta sayiat kwa kiwango ambacho hawana waliokuja baada yao. Ndio haya anayazungumza Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, asema waqad thabata biqawli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahum khairul qurun, imethibiti kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao ni bora ya kizazi. Wa anna almudda min ahadihim idha tasaddaqa bih, na kwamba kibaba cha mmoja wao atakapokitoa sadaka, kana afdala min jabali Uhudin dhahaba, kinakuwa ni bora zaidi kuliko dhahabu iliyokuwa mfano wa mlima Uhud. Inakuwa ni bora zaidi kuliko mlima wa Uhud kwa dhahabu, mimman ba'dahum, kutoka kwa yule atakayekuja baada yao. Thumma idha kana qad sadara min ahadihim dhanbun fayakunu qad taba minhu, kisha itakapotokea kwa mmoja wao dhambi yoyote, inakuwa tayari Allah tabaraka wa taala ameshamtubia, amemkubalia tauba. Na itakapokuwa mtu ameshatubia, basi irtafa anhu wabaluhu wa ma'aratuhu, tayari itakuwa ile balaa lake na tabu yake tayari ishamuondokea, ule mzigo yale madhambi itakuwa tayari yashaondoka kwake, kwa sababu ametubu. Na ndio maana ya tauba, mtu anapotubu akatubu kwa Allah tabaraka wa taala, mzigo wote wa madhambi unaporomoka na anakuwa kama vile hajafanya dhambi. Ushahidi wa hilo, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema, yani wa idha taba minhu, anakusudia kwamba atakapokuwa ametubu kwake yeye au amemkubalia tauba yeye, irtafa anhu wabaluhu wa ma'aratuhu liqawlihi ta'ala walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب من الذنب كان كمن لا ذنب له فلا يؤثر عليه. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na wale ambao hawaombi pamoja na Allah, hawaabudu pamoja na Allah Mungu mwingine yoyote, muabudiwa mwingine yoyote. Sifa za waja wema ibadur rahmani, sio? Na wala hawaui nafsi, hawaui mtu, nafsi ambayo Allah ameharamisha kuiua isipokuwa kwa haki, na wala hawazini. Atakayefanya hivyo atapata dhambi. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, atakayefanya hayo atapata dhambi. Waman yaf'al dhalika yalqa athama Yudhaafu lahu aladhabu yawma alqiyama, atazidishiwa yeye adhabu maradufu siku ya Kiyama. Wayakhludu fihi muhana, na atakaa humo hali ya kuwa ni mwenye kutwezwa. Sasa angalia, Allah anasema illa man taba, isipokuwa atakayetubu, wa amana, na akaamini, wa amila amalan salihan, na akatenda amali njema. Atakayefanya hivyo, Allah anasema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao ndio wale ambao Allah atawabadilishia mema yao kuwa maovu yao kuwa ni mema, kwa sababu ya tauba. Yale maovu yote aliyofanya kwa sababu ya tauba, Allah anayabadilisha yanakuwa si maovu tena, yawa ni mema. Lakini pia ataka Allah tabaraka wa taala akupe taufiki ya hiyo tauba. Lakini mtu akiondoka duniani bila ya tauba yoyote, akaondoka na mzigo wake wa madhambi aliyokuwa nayo, basi kuna tamhisati hizi tulizozitaja. Ikiwa hivyo vitu vya kumtakasa havikusaidia, atakwenda kutakaswa na moto. Lakini jambo kubwa zaidi, jambo la kwanza kabisa la kumtakasa mtu ni tauba, taubatan nasuha, tauba ya kweli. Mtu akatubia kwa Allah, akajuta, akasikitika, akawa na masikitiko kwa yale aliyoyafanya katika madhambi, ndio jambo kubwa zaidi. Sasa Allah tabaraka wa taala ashawakubalia tauba wao, kama anavyosema laqad taba Allahu ala nabii, Allah ameshawakubalia toba mtume amemkubalia toba, walmuhajirin, na muhajirina pia amewakubalia toba, wal ansari, na ansari pia, alladhina tabauhu, wale ambao wamemfuata mtume sallallahu alaihi wasallam fi saati al-usra, katika kipindi kigumu, katika vita vya Tabuka, min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kuwa zinakurubia kupondoka nyoyo za kundi miongoni mwao. Thumma taba alaihim, kisha Allah akawakubalia toba. Innahu bihim raufur rahim, anakusudia wao tu, kwa sababu Allah kwao wao hao nabii, muhajirun na ansar na wale waliomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam fi saati al-usra, Allah kwa watu hao ni raufur rahim. Si Allah zingine aya nyingine zinawahusu watu wote, muuminuna wote, lakini hapa wamehusishwa watu hawa tu. 117 ya suratu At-Tauba, Allah anasema laqad taba Allahu ala an-nabii, Allah amemkubalia toba mtume, wal muhajirin, na muhajirin, wal ansari, na ansari, kama wana makosa yoyote walioyafanya huko nyuma. Watu walikimbia vitani huko nyuma, watu walifanya hivi, walipigana, walisengenya, waliua, walifanya hivi. Allah, laqad taba Allahu ala an-nabii wal muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Allah amewakubalia toba, amemkubalia mtume sallallahu alaihi wasallam na muhajirin na ansar na wale waliomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kigumu, katika vita vya Tabuka. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariq, min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kuwa inakurubia kupondoka nyoyo za kundi miongoni mwao. Thumma taba alaihim innahu bihim raufur rahim. Na kwa tauba mambo yote yanaporomoka, madhambi yote yanaporomoka kwa sababu ya at-tauba. Na hadithi zimekuja nyingi, na aya moja ni hii, illa man taba, imetaja madhambi makubwa. Miongoni mwa hayo ni ashirku billah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala atuambia kwamba waman yaf'al dhalika yalqa athama, atakayefanya hayo atapata madhambi. Madhambi ni hasili yapo. Yudhaafu lahu aladhabu yawma alqiyama, atazidishiwa adhabu ye maradufu siku ya Kiyama. Wayakhludu fihi muhana illa man taba, isipokuwa atakayetubia, wa amana, na akaamini, wa amila amalan saliha, na akatenda amali njema. Atakayefanya hivyo, ulaika faulaika yubaddilu Allahu, hao ndio wale ambao Allah atawabadilishia sayiatihim, atawabadilishia yale maovu yao hasanati, yatakuwa ni mema.
Atawabadilishia wao Allah maovu yao yawe ni mema. Kwa hiyo ule uovu utabadilishwa, sio kama wafutwa sasa moja kwa moja kwamba hamna kitu, la, kwa sababu ya tauba ule uovu uliofanya ukifungua hivyo ukuta ni mema tu, ni matiki tu umepata. Bila shaka mtu kumuomba Allah kuruzuku tauba ni jambo kubwa sana. Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Kwa hiyo masikitiko makubwa ni watu wanaokufa kuondoka duniani bila ya at-tauba. Kuondoka duniani bila ya at-tauba ni masikitiko makubwa sana. Sasa hawa wasubiri tu rahma ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa wao wana iman na ni waumini wa kweli wamekufa katika Uislamu, wasubiri rehma ya Allah. Lakini ikiwa Allah amekuruzuku taubatan nasuha, tauba ya kweli, ukasimama katika ukweli, ukajuta kwa yale ambayo umeyafanya, basi Allah tabaraka wa taala anasamehe madhambi, na si kusamehe tu, huyabadilisha madhambi kutoka mambo maovu yakapelekwa katika wema, dhambi ikawa ni thawabu. Hizo ni katika fadhila za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hatuoni mantiki yote ya sawasawa kumsimanga mtu kwa sababu ya madhambi aliyofanya kwenye jahilia. Yani kama wamsema Abu Bakar au Umar au Uthman kwamba alifanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Si Uislamu upo na tauba iko. Amefanya tauba, ana sawabiq, ana fadhail, ana amali alizozifanya, na tauba ya Allah hasil kwa wao ishapatikana. Laqad taba Allahu ala an-nabiy wal muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. Tayyib. Au ata bihasanatin tamhuhu, au huenda akawa amefanya, ameleta jambo jema ambalo limefuta maovu, kwa kauli yake Taala, innal hasanati yudhhibna as-sayyiati. Inasoma innal hasanati jamaa, so innal hasanata, kwa sababu umesoma kwamba inna harfu tawkidi wa nasbi tansibu lisma wa tarfa'u al-khabar. Kwa hiyo ukaona alhasanati, ukaona innal hasanata. La, hii ni jamu muannath salim, sio inanasibishwa kwa kasra, kama vile tunavyosema khalaqa Allahu as-samawati. Au ghufira lahu bifadli sabiqatihi, au pengine amesamehewa kwa fadhila za kutangulia kwake kwenye Uislamu, au bishafaati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au kwa sababu ya shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi hum ahaqu nnasi bishafaati, ambaye kwao wao ana haki zaidi ya kuwaombea wao, kwa ambaye Mtume Muhammad ambaye sallallahu alaihi wasallam, ambaye hum wao masahaba ahaqu nnasi, wana haki zaidi, wanastahiki zaidi bishafaatihi, wanastahiki zaidi kuliko watu wote kwa shafaa yake na uombezi wake. Naam, kwani kuna alladhina au bishafaati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi, kwani kuna alladhina kote? Naona sawa sawa ni alladhi, ndio maana inakaa sawa sawa. Alladhi ay annabiyu, mtume ambaye hum wao ahaqu nnasi, wana haki zaidi kuliko watu wote, bishafaatihi, kwa uombezi wake. Au btuliya bibalain fi dunya kuffira bihi anhu, au pengine amepewa mtihani katika dunia ambao kwa mtihani huo Allah amemsamehe, akasamehewa kwa mtihani, kwa sababu wakati mwingine Allah tabaraka wa taala anaweza kukukumbusha, kukurudisha katika usawa ili akusamehe makosa yako, akakupa mtihani, mtihani mzito. Ukifanya subira juu ya mtihani huo, Allah akusamehe makosa yako. Kuna katika manabii waliopewa mitihani, mitihani mizito. Miongoni mwa mitihani waliopata manabii, katika manabii waliopata mitihani Nabiullahi Ayub. Nabiullahi Ayub alipata maradhi ya ngozi kama ukurutu vile na mapele katika mwili mpaka ngozi yake ikaoza, akawa anuka anuka kweli kweli, huwezi kumweka ndani. Watu jamaa zake wakamchukua kaenda wakamtupa katika jalala, katika dampo. Nani kafikia hivi? Anuka, hawezi kukaa na watoto, wakamkimbia. Mke wake peke yake ndiye alikuwa anavumilia, alivumilia mke wake, akawa anamsimamia mpaka ndugu zake, familia yake.
Mtu anuka namna hii bwana, hata wa nini bwana? Ni nabii wa Allah tabaraka wa taala. Ukisoma katika habari zake kwenye Qur'ani utashangaa kabisa, amepewa mtihani na Allah. Kwa hiyo mtu anaweza akapewa mtihani mzito asipate pa kutokea, ikawa dunia ni mutabak kwake yeye, haoni wa kumnusuru isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Akisubiri itakuwa ni sababu ya yeye kupewa msamaha kwa sababu ya mtihani aliyopewa, kama mtihani wa maradhi, mtihani wa upungufu wa mali, wa kuondokewa na watoto na ndugu na jamaa, mitihani mbali, mitihani iko mingi haihesabiki. Sasa mtihani wowote ule, nasallallahu alafia wassalama, nasallallahu alafia wassalama. Kwa hiyo mtu anaweza akapewa mtihani na Allah tabaraka wa taala ili afutiwe makosa yake, na pengine ikawa ndio sababu huo mtihani Allah aliyompa ikawa ni sababu ya yeye kurudi kwa Allah. Pengine usingepewa maradhi hayo wala usingeswali, usingepewa maradhi hayo pengine usingemkumbuka Allah, ungeendelea na jeuri yako, lakini Allah akakutia mahali ili urudi kwake. Tuomba Allah tabaraka wa taala asitufanye sisi ni mazingatio kwa wengine, alla yaj'alana ibratan lilmu'tabirin, kwa sababu kuna watu wamefanywa kwamba ndio ibra kwa wengine, mazingatio. Unaona fulani alikuwa kadha wa kadha, lakini Allah kamfanyia hivi, zingatia. Kitu kibaya sana hiki, ni jambo baya sana. Ikawa wewe ni mfano wa kupigwa kwa watu, yule alisema hivi, yule pengine mtu alizungumza kipindi ana mali, wewe unakula muhogo, umekuwa nguruwe, mimi siwezi kula kitu namna hii. Jeuri kweli kweli yazungumza, alafu akutolea pesa, chukua pesa kale njaa huko. Siku zinakwenda, watilka alayamu nudawiluha baina nnas, hizo ni siku tunazigawa kwa noba baina ya watu, leo kwa huyu, kesho kwa yule. Mara wamuona yule yule ambaye alikuwa akibeza muogo, sasa atafuta huo muogo haupati. Sio fulani, hey bwana, ndio hivyo hali bwana, mambo kila kitu kimeangamia, hali zimekwenda vibaya, hakuna mpumbavu kama yeye, alafu bado ana miaka 20 mbele kuishi, umri bado upo, kufa hafi, Dunia tena haina raha. Nasallallahu alafia wassalam. Hiyo ni ibra, na Allah upatiliza zaidi kauli. Kauli yako Allah anaipatiliza sana. Sasa Allah huo anawapa mitihani waja wake hapa hapa duniani, akawajaribu. Kuna wengine katika mitihani ile hufanya subra, Allah anawafutia madhambi yao, misiba na adha mbalimbali. Allah tabaraka wa taala kwa misiba hiyo huwafutia watu madhambi, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yusibuhu adha min maradhin fama siwahu illa hatta Allahu bihi sayiatihi kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna Muislamu yoyote atakayopatwa na udhia wowote ule, uwe ni maradhi au kitu kingine. Ma min muslimin, hakuna Muislamu yoyote yusibuhu adha, ambaye utampata udhia wowote ule, min maradhin, miongoni mwa maradhi, fama siwahu, na yasiyokuwa hayo, illa hatta Allahu bihi min sayiatihi, illa hatta Allahu bihi sayiatihi, isipokuwa Allah humfutia kwa maradhi hayo au kwa mtihani huo makosa yake. Kama tahutu shajaratu waraqaha, kama vile mti unavyopukusa majani yake. Unafika wakati mti hautaki tena majani, na kuna miti ambayo hupigwa mfano kama mgandi. Unafika wakati ukaona kama jisiki lililokauka, majani yote yapukutika, yanakwenda tu, yanateremka tu. Basi ndio dhambi zinavyomuondoka Muislamu aliyepatwa na maradhi akasubiri, akafanya subra, basi madhambi yanapukutika tu yenyewe tu, yanapukutika tu. Au mtihani mwingine wowote usiokuwa maradhi. Ma min muslimin Yusibuhu adhan min maradhin fama siwahu illa hatta Allahu bihi sayiatihi kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha. Hakuna Muislamu yoyote ambaye utampata yeye udhia miongoni mwa maradhi na yasiyokuwa hayo, ila Allah humfutia, humporomoshea madhambi yake kama anavyoporomosha mti majani yake. Na hadithi katika maana hii ni nyingi sana. Kwa hiyo au ibtuliya bibalain fi dunya kuffira bihi anhu, au uwezekana akawa amepewa mtihani katika dunia akasamehewa kwa mtihani huo. Sallallahu alaihi wasallam. Muda umekwenda sana. Fa idha kana hadha fi dhunubi almuhaqqaqa, yatakapokuwa haya ni katika yale madhambi yaliyothibiti, fakaifa alumuru allati kanu fiha mujtahidin, basi vipi mambo yatakuwa katika vipi fakaifa alumur, vipi yatakuwa mambo allati kanu fiha mujtahidin, ambayo walikuwa katika mambo hayo ni wenye kujitahidi. Yani ikiwa madhambi yaliyothibiti hasa hukumu yake ni hii kwamba Allah huyasamehe kwa tauba na mengineyo. Je, yale madhambi ambayo wao wameyafanya wakiona kwamba katika haki, mtu amefanya kwa ijtihadi akaona kwamba hii ndiyo sawa, na wao wanastahiki kuwa ni ahlu ya ijtihadi, watu wenye kufanya jitihadi, ijtihadi ambayo in asabu falahum ajran, wakipatia watapata wao ujira mara mbili, wa in akhtau falahum ajrun wahid, na wakikosea hupata ujira mara moja. Wal khata'u maghfur, na makosa kukosea ni kwenye kusamehewa, yani huwa hawapati dhambi kwa yale makosa yaliyofanya, kwa kuwa mtu amefanya kwa ijtihadi husamehewa kwa hilo. Kwa hiyo asbabu ambazo amezitaja muallif rahimahullahu ta'ala katika kuondosha madhambi na kuondosha lawama na kuwajeruhi masahaba ziko sampuli mbili. Zipo sababu ambazo zinawahusu wao masahaba peke yao, kama vile kutangulia wao katika wema na fadhila kubwa walizonazo. Na jambo la pili, kuna mambo ambayo yanawahusu watu wote, yani yanawaenea watu wote, kama vile tauba, amali njema, shafaa ya nabii na balaa na mitihani inayowapata watu. Yote yamewapata wao. Na mara nyingine ilikuwa kina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaombea msamaha. Walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaombea msamaha wakati mwingine, bali wakitoa hata mali zao Mtume sallallahu alaihi wasallam huwaombea dua. Sisi hatukupata hayo. Mtu atoa zaka kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba dua kwa kutekeleza amri ya Allah, wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, na waombee dua wao kwa sababu dua yako wewe ni utulivu kwao. Na wengine wamekufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akawaswalia, na alimswalia mtu mmoja akamwombea dua mpaka mmoja katika masahaba akatamani, akasema natamani ningekuwa nimekufa mimi, ile dua aliyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wao wapata fadhila hizo, na wao wakiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema wala dhalin, wao wakiitikia amin. Na katika Ijumaa au katika sehemu nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam huomba dua na wao ikawa inawahusu dua ile na wao wakiwepo. Kwa hiyo wao walikuwa na sawabiq na fadhaili nyingi za kufanya kwamba wasamehewe makosa yao. Thumma inna alqadara alladhi yunkaru min fi'li ba'dihim qalilun nazrun maghmurun fi jambi fadaili alqaumi wa mahasinihim. Thumma inna alqadara alladhi yunkaru min fi'li ba'dihim, kisha kile kiwango ambacho hufanywa hupingwa kutokana na kitendo cha baadhi yao, qalilun ni kidogo, nazrun maghmurun ni kidogo kilichomezwa, fi jambi fadaili alqaumi wa mahasinihim, upande wa fadhila za jamaa hao na mema yao. Yani hata ukilinganisha yale makosa wanayoyafanya, ukilinganisha, ukileta uwiano na yale mema walionayo, utakuta ni kinukta kidogo tu. Tunaweza kusema kwamba kimemezwa na bahari ya mema yao, kwa sababu bahari hainajisiki. Na Allah tabaraka wa taala akaiwekea hikma kubwa kabisa, uchafu wote uenda baharini.
Lakini bahari hainajisiki. Kwa nini hainajisiki? Kutokana na ule upana wake na wingi wake na mengineyo tusiyojua sisi Allah tabaraka wa taala ambayo ameweka katika bahari. Kwa hiyo wao kama bahari vile, baadhi ya makosa ambayo yanapatikana kwa wao yanamezwa na yale mema yao waliyofanya, na bila shaka ni makubwa sana, yani mema yao. Alqadru alladhi yunkaru min fi'li ba'dihim qalilun jiddan nazrun aqallu alqalili, ولهذا قال مغمور في جنب فضائل القوم ومحاسنهم. ولا شك أنه حصل من بعضهم سرقة وشرب خمر وقذف وزنا بإحسان وزنا بغير إحسان، لكن كل هذه الأشياء تكون مغمورة في جنب فضائل القوم ومحاسنهم، وبعضها أقيم فيه الحدود فيكون كفارة. Anasema hapana shaka kwamba imepatikana kwa baadhi yao wizi, wako katika baadhi ya masahaba walipatikana wakaiba, wanadamu. Kadhalika ilipatikana kwa wao kunywa pombe. Ile sahaba alikuwa akinywa pombe, akiletwa kwa Mtume swalla salam, mara atandikwa bakora, mara kesho karudia tena. Ubinadamu. Mpaka siku moja alikuwa wakimtandika mmoja katika masahaba akamtukana, alikuwa ni Khalid bin Walid kama sijasahau. Mtume swalla salam akamwambia usimtukane, innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Akamwambia la tu'inu shaytana ala akhikum. Aliwakataza masahaba walikuwa wakimtukana baadhi yao, wakimsema vibaya, msimsaidie shetani juu ya ndugu yenu. Na pia alishasema kwamba huyu anampenda Allah na mtume wake, mapenzi iko nayo, lakini ule ubinadamu umemtokea. Kwa hiyo imepatikana kwa wao sarika, imepatikana kwa wao shurubul khamri, kunywa pombe. Pengine wewe huja kunywa pombe tangu uzaliwe, unaona kwamba, lakini sasa wao ilitokea kwao ule ubinadamu. Sasa sije ukasema kwamba ndio fursa hiyo, kumbe inawezekana. Wakadhfi, na kutukana. Kuna wengine waliwasingizia watu wasiokuwa na makosa, au walisingizia wakawa hawana ushahidi. Ilitokea kwa wakawasingizia watu juu ya uchafu, kama ilipotokea kwa Mistah na kwa Hamna bintu Jahsh, kina Hassan bin Thabit. Ule uzushi uliozuliwa na wanafiki dhidi ya Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin, wao walizungumza na wakapatikana, wakaletwa wakatandikwa bakora, walichapwa. Ilithibitika kwamba walisema kina Hassan bin Thabit walisema, walitangaza kwamba fulani ndio kadha wa kadha, wakasema. Sasa walipopatikana hali tena ushahidi hakuna, bakora. Wazina biihsani, na ilipatikana uzinifu pamoja na kuwa wako ndani ya ndoa, kama ilivyomtokea Maiz bin Malik na yule mwanamke wa Ghamidia, alikuja na mimba na hali ya kuwa aliwahi kuolewa alafu akawa hana mume, baadaye mara akapata mimba, akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakiri na mimba yake inaonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa muhula mpaka akajifungua. Alipojifungua akaja na mtoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia rudi kamnyonyeshe kwanza mpaka akimaliza muda wa kunyonya. Walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-ridaa. Akaenda akanyonyesha miaka miwili. Alipomaliza akaja na mtoto wake mgongoni, kampa kipande cha mkate atafuna boflo, kuonyesha kwamba huyu sasa ala mwenyewe, hategemei tena maziwa. Mtoto yule akakabidhiwa kwa familia yao, mwanamke yule akapigwa mawe mpaka akafa. Ni sahabia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia. Watu washangaa, wamswalia huyu, sema amezini huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu ametubu tauba ambayo lau kama itagawanywa kwa watu wa Madina itawatosha. Kwa hiyo haya yametokea kwa sababu ya ubinadamu. Kadhalika imetokea zina bila ihsani, kijana tu barobaro hajaoa, alipigwa bakora yule kijana. Baba yake alikuja kumtetea, akaleta ngamia 100 kwamba namkomboa mtoto wangu. Akamwambia haji haina masala kukombolewa, huyu achapwe tu. Na yule mwanamke aliyepata ujauzito hakuulizwa nani kakupa mimba, mtaje hapa, maadamu hakuja mwenyewe basi. Ndio Uislamu ulivyo.
Tunaelewana? Kwa sababu kama mtaje anaweza akatafuta mtu yote akamtaja pengine fulani, eh? Wao hawawezi kufanya hivyo, lakini katika Uislamu mpaka uje mwenyewe au ukamatwe. Kwa hiyo wote waliosimamishwa hadi walikuja wenyewe. Kwa wanawake, huyu alifanyaje? Huyu mwanamke alipatikana na mimba, na mimba ni ushahidi, kwa sababu hakuna tena Maryam binti Imran mwingine atakayekuja katika umma huu, maadamu huyu ni mwanamke na hana mume, ana mimba, hakupewa na malaika mimba hiyo, sio? Kwa bila shaka itakuwa ni minazina. Na tunaangalia, je, faili lake lasemaje? Aliwahi kuolewa au la? Ituambie aliwahi kuolewa, basi hukumu yake ni hii. Sasa haya yalitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziliwatokea baadhi ya masahaba. Lakini hadhihi alashya takunu maghmuratan fi jambi fadaili alqaumi wa mahasinihim, vitu hivi vinakuwa vimemezwa kwenye upande wa fadhila zao na mema yao waliyofanya, na baadhi yao wa baadhuha uqima fihi alhudud, na baadhi yake zimesimamishwa katika hayo hadi. Kuna watu wamepigwa mawe, kuna watu wamepigwa bakora. Fayakunu kafara, basi hayo yanakuwa ni kafara tayari ishatosha kwa wao. Kwa hiyo haifai tena mtu akaanza kukaa kwenye mabaraza na kuanza kuwazungumza kwamba fulani kafanya hivi, bwana, sasa itakuwaje hapa? Ukaanza kujadili itakuwaje vipi. Wa min al-imani billahi wa rasulihi wal jihadi fi sabilihi wal hijrati wan nusrati wal ilmi an-nafi wal amali salih. Naam, sisikii.
Na wao inaunganisha kule kwenye mahasini hapo.
Wa min al-imani,
Imeanzia wapi?
sio kuelewa sema nini?
Yaani sinaunganisha kwenye mahasinihim min al-iman.
Naam. ثم إن القدر الذي ينكر من فعل بعضهم قليل نزر مغمور في جنب فضائل القوم ومحاسنهم من الإيمان بالله. Inaendelea na katika ule wema wao ule na wema wao ni katika kumwamini Allah wa rasulihi, na mtume wake, waljihadi fi sabilihi, na kupigana jihadi katika njia yake, walhijrati wanusra, na kile kitendo cha wao kufanya hijra na kunusuru Uislamu, walilmi annafi'i, na ilmu yenye manfaa, walamali salih, na amali njema. Waman nadhara fi sirati alqaumi biilmin wa basira, na atakayetazama sera ya jamaa hawa kwa elimu na basira na utambuzi, wama manna Allahu alaihim bihi min alfadail, na yale ambayo Allah amewaneemesha nayo katika fadhila, alima yaqinan annahum khairul khalqi ba'da al-anbiya, atajua kwa yaqini kabisa kwamba wao ni viumbe bora baada ya manabii. Atayafahamu hayo. La kana, haijawahi kuwa, wala yakunu mithluhum, na wala hawatapatikana mfano wao. Kwa maana kana hapa ni tamma, sio? Kwa maana ma wujida wala yujadu mithluhum. La kan ay ma wujid, haikuwahi kupatikana, wala yakunu mithluhum, na wala hawatapatikana mfano wao. Wa annahum safwatu min quruni hadhihi al-umma, na kwamba wao ndio ile safwa. Safwa ni kile kitu kilichochujwa katika karne hii, karne ya umma huu, katika kuruni, katika karne za umma huu, allati hiya khairul umam, umma ambao ni bora katika umma ambao ni bora kuliko umma zote. Hiya akramu, hiya khairul umam, umma ambao ni bora ya umma. Wa akramuha ala Allah azza wa jal, na umma uliomtukufu zaidi mbele ya Allah azza wa jal, kama anavyosema kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bora. Ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kadhalika Allah anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, tumewafanya ni nyinyi kuwa ni umma adilan khiyara, wasatan, umma bora ulio mwadilifu, shuhadaa ala nnasi, mashahidi kwa watu. Kwa hiyo hao ndivyo walivyo kuwa masahaba, wao ni safwatu quruni lumma, kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu nnasi qarni, kadhalika khairu ummati qarni, bora ya watu ni watu walio kwenye karne yangu.
Au bora ya ummati wangu ni watu wa karne yangu. Ama lafdhi inayosema khairul quruni qarni, hiyo ni dhaifu, lafdhi hilo halijathibiti. Lafdhi iliyothibiti khairu nnasi qarni, kadhalika khairu ummati qarni. Walitibaru bilqurun الثلاثة بجمهور أهل القرن وهم وسطه، وجمهور الصحابة انقرضوا بانقراض خلافة الخلفاء الأربعة، حتى إنه لم يكن بقي من أهل بدر إلا نفر قليل، وجمهور التابعين بإحسان انقرضوا في أواخر عصر أصاغر الصحابة في إمارة ابن الزبير وعبد الملك، وجمهور التابعي التابعين في أواخر الدولة الأموية وأوائل الدولة العباسية. وكان آخر الصحابة موتا أبو الطفيل عامر بن واثلة الليثي سنة 100 من الهجرة، وقيل 110. قال الحافظ بن حجر في الفتح: واتفقوا أن آخر من كان من أتباع التابعين ممن يقبل قوله من عاش إلى حدود 220. Tumeshamaliza mawqif ahli sunnati min as-sahaba. Haya alikuwa nikiyasoma ni maelezo mengine nje ya maelezo ya Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Inshallah katika al-usbu al-qadim, darasa inayofuatia, tutasoma karamatul awliya, makarama ya mawalii, karama za mawalii. Ndio unaweza kusikia karama, karama, mawalii, walii yule. Sasa karamatul awliya, ma maana karamatul awliya, msimamo wa ahli sunna juu ya mambo haya. Wallahu ta'ala a'lam. Naona wakati umekwenda sana, itakuwa sio vizuri kutoa fursa ya maswali, au maswali yapo mengi. Tosha kwa leo, nitauliza mara nyingine insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.